Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ikhwani fillah, leo insha Allah tutaendelea na darsa yetu ya sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote tuwe chini ya bendera yake siku ya Kiyama. Katika sehemu tuliyokwamia tulikuwa tunaangazia Ghazwat al-Khandaq au Ghazwat al-Ahzab, na vita hivi vya Khandaq vilijiri katika mwaka wa 5 wa Hijra, na vita hivi vilijiri baada ya mapambano makubwa ya Badr kisha Uhud. Baada hapo ikaja vita vya Khandaq. Na kwa nini imeitwa Khandaq? Na Khandaq ni trench. Trench ni sehemu ambayo huchimbwa ikawa masafa yake ni marefu kwa upana na ni deep kwa chini. Ni kama vile kaburi unapochimba iwe ni zaidi ya vile unavyochimba na upana wake pia iwe ni upana zaidi. Sasa hii ni kama mtaro, lakini mtaro wenyewe ni mtaro mkubwa sana. Na imeitwa hivi kwa sababu masahaba ridwanullahi alaihim walijenga mitaro mikubwa iliyokuwa ikizunguka sehemu ya Madina ya mbele, Ashamal, na tutakuja tutaangazia kwa undani. Vita hivi pia hujulikana kama Ghazwatul Ahzab, vita vya makundi Ahzab. Kwa nini imeitwa Al-Ahzab? Sababu imeitwa kwa jina hili ni kwamba walikusanyika makundi na mapote tofauti tofauti kuwapiga vita Waislamu, na wakafika jeshi takriban 10,000, na haijawahi kukua kabla hapo wala haijatangulia kwamba kulikuwa na jeshi la watu 10,000 wamevamia sehemu moja. Wakakusanyika kabila ya Quraish wakiwa ni watu 4,000 pamoja na Ghatafan na Mayahudi, walikusanyika pamoja mpaka wakafika wakawa na jeshi 10,000, idadi ya watu 10,000, kisha wakavamia Madina. Sasa Al-Ahzab ni makundi au mapote. Sasa kwa nini imeitwa Al-Ahzab? Ni kwa sababu ya makundi iliyokusanyika. Kwa hivyo vita hivi tofauti na vita vya Badr na vita vya Uhud, vita hivi mapambano yalikuwa katika mji wa Madina, na juu yake mapambano haya hayakutokezea kama walivyotarajia, jeshi la watu 10,000. Maashara almuslimin, kwa nini ikaitwa vita hivi vita vya Khandaq? Kwa sababu fikra hii ilitoka kutoka as-sahabi al-jalil Salman al-Farisi radhiyallahu anhu wa ardhah. Na kuna sababu iliyopelekea mpaka vita hivi vikajiri. Kisha Salman al-Farisi ambaye tutakayemwangazia leo, yule ambaye aliyeleta vita hivi vya Khandaq, fikra ya kuchimba mitaro ilikuwa ni fikra yake, na tutagusia kidogo, alafu baada kama dakika 10 tutamwangazia Salman al-Farisi ili tumjue ni mtu aina gani na fikra hii ilikuja namna gani. Sababu za vita hivi kutokezea, sababu kubwa ni kwamba Yahudi kutoka kabila Bani Nadhir, tulisema katika mji wa Madina walikuwa wamekusanyika kabila tatu za Kiyahudi, Banu Nadhir, Bani Qainuqa na Bani Quraidha. Bani Qainuqa baada ya muda wakatolewa nje ya Madina. Bani Nadhir na wao pia wakataka kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakafukuzwa nje ya Madina, wakaelekea sehemu ya inayojulikana kama Khaybar ambayo Mayahudi walikuwa wakiishi. Sasa hawa Mayahudi kutoka kabila Bani Nadhir walikuwa wanachuki na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na walitaka kumua. Katika hali kama hii, walipotaka kumua walikuwa na hamu ya kutaka kummaliza, lakini baadaye tuliangazia katika darsa iliyotangulia, waliweza Siri yao iliweza kufichulika na Jibril akashuka akambainishia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mtume akawahamisha, akamwambia nyinyi madamu mmevunja ahadi na mmevunja mikataba, sisi ahadi yetu ilikuwa tusaidiane, si tuuane. Kwa hivyo nyinyi hamwezi kukaa Madina, nendeni. Hawa Banu Nadhir wakawa wanachuki sana na Waislamu na wanachuki sana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vita hivi vya Khandaq vilitokezea, sababu kuu ni hawa Banu Nadhir, Mayahudi ambao waliofukuzwa katika mji wa Madina wakaishi Khaibar. Wakawa viongozi wao wamekusanyika pamoja, wakafunga safari kuelekea Makka. Na hao ambao waliofunga safari katika viongozi wa Kiyahudi wa Kimayahudi ni Salam ibn Mishkam na Huyay ibn Akhtab na Salam ibn Abil Haqiq na Kinana ibn Rabi' na wengineo. Wakafunga safari kutoka Khaibar mpaka katika mji wa Makka. Wakakusanyika pamoja na viongozi wa Makka wakiwemo miongoni mwao Abu Sufyan na wengineo. Wakawakusanya na kuanza kuwahimiza na kuwafitinisha, nyinyi fungeni safari, twendeni, tuko na nyinyi. Vipi tutakubali huyu Muhammad atushinde? Wakaanza kuwachochea Quraish waliokuwa wakiishi Makka watoke katika mji wa Makka waende wakavamie Madina, na pamoja na kabila zingine zilizokuwa karibia na Makka, wakaenda akawatia fitna, wakaasha moto, wakawahimiza twendeni na sisi pia Mayahudi Bani Nadhir tuko na nyinyi. Vipi tutakubali sisi tushindwe na mtu mmoja? Vipi tutakubali wao wakiwa ni wachache katika idadi na pia silaha zao ni chache, hawana nguvu, hawana idadi, hawana mali, hawana silaha, alafu juu yake vipi tutakubali yeye adhihirike zaidi? Sasa jambo kama hili likawa limewahimiza Quraish watake kuenda kupigana vita katika vita vya Al-Khandaq au vita vya Ahzab, vita vya makundi. Baada ya kujadiliana na baada ya kunasihiana, wakakaa wakawa ni wenye kupatiana mwelekeo, wakasema sisi tumekubali. Kisha baadaye Quraish wakauliza maswali Mayahudi, nyinyi hamwabudu masanamu kama sisi, muamini kuna malaika, kuna mitume, na huyu Muhammad pia yuasema kwamba yeye yuamini mitume wenu wa Bani Israil, kama ni Musa, kama ni Ibrahim, yuamini. Sasa sisi tuwauliza, sisi Quraish ambaye tuabudu masanamu na huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nani yuko katika dini bora kati yetu sisi wawili, au katika haya makundi mawili, ni nani aliyekuwa na dini bora kuliko wengine? Sisi wenye kuabudu masanamu ama huyu Muhammad aliyekuja na dini mpya salawatu rabbi wasalamu alayhi? Mayahudi wanajua kwamba bila shaka Quraish wako katika upotofu, Quraish wanaabudu masanamu, Quraish ni mushrikin, lakini kwa sababu wako na malengo yao, wanataka Mtume Muhammad auawe, hamu yao ilikuwa ni kupata chao, hawakuangalia ya haki wala hawakuangalia yaliyokuwa sawa. Wakawapatia jawabu waliotaka Quraish, wakawaambia Quraish, vipi nyinyi muwe sawa na Muhammad? Nyinyi ndio mko katika dini bora. Hili likawafurahisha Quraish sana, wakijua kwamba Mtume Muhammad amepotea. Hata wale ambao anayejinasibisha nao ambao wanaofuata mitume waliotangulia wanasema pia Muhammad yuko ndani ya makosa sallallahu alaihi wasallam. Wakaambia bal dinukum khairu min dini, dini yenu ni bora kuliko dini yake. Wa antum aula bilhaqqi minhu, na nyinyi mko katika haki kuliko yeye. Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa yuko, Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa yuwaona, na Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa yuwasikia majawabu waliokuwa wakiwajibu Quraish. Allah akashukisha aya akiwaambia Mayahudi na akituambia sisi waumini, sisi tulikuwa hatuko, Lakini Allah aliyekuwepo na aliyewaona akawasikia atusimulia namna walivyosema. Allah asema katika Suratu Nisa, alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yu'minuna biljibti wattaghut wayaquluna lilladhina kafaru haulai ahda min alladhina amanu sabila ulaika alladhina la'anahumullah waman yal'ani llahu falan tajida lahu nasira. Allah anasema alam tara, kwani wewe huyaoni ama huoni ama huwaoni? Kwani wewe huwaoni ewe Muhammad? Ila alladhina utu nasiban min alkitab, kwa wale ambao waliopewa vitabu, wanaokusudiwa ni Mayahudi katika aya hii, wameamua kwamba wataamini masanamu na shirk. Yu'minuna biljibti wattaghut wayaqulun, huku wakisema wakiwaambia wale wenye kuabudu masanamu, wayaquluna lilladhina kafaru, wakiwaambia wale ambao waliomkufuru Mwenyezi Mungu, haulai ahda min alladhina amanu sabila, wakiwaambia kwamba nyinyi mko katika njia sawa, mko katika njia iliyonyoka, mko katika sirata almustaqim, na mumeongoka na mumepata hidaya zaidi kuliko hao waumini waliomfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala amewalaani akasema hawa Mayahudi, ulaika alladhina la'anahumullah, Allah amewalaani hawa Mayahudi ambao wanaowapoteza mushrikini na kuambia kwamba nyinyi mko katika sawa, mko katika njia iliyonyoka, bali nyinyi ni bora zaidi kuliko Mtume Muhammad na dini yake salawatu rabbi wasalam. Kwa sababu ya kuwapoteza mushrikin, Allah anasema amewalaani wale wenye kupoteza watu. Ulaika alladhina la'anahumullah, na hao wamelaaniwa na Allah, na mtu yoyote ambaye amepata laana ya Allah ameangamia na hakuna atakayemsaidia. Allah anasema ulaika alladhina la'anahumullah, kwa hakika hawa Allah amewalaani. Waman yal'anillahu falan tajida lahu nasira, na yule ambaye atakayelaaniwa na Allah haezi kupata mtu ambaye ataweza kumwokoa. Laana ya Mwenyezi Mungu ikimpata mtu hakuna mtu aweza kumwokoa huyo mtu. Waman yal'anillahu falan tajida lahu nasira, yeyote ambaye atakayelaaniwa na Allah, basi mtu kama huyu hana atakayemnusuru, hakuna ambaye atakayemnusuru. Na maana laana ni al-ibadu min arrahma, huyu yuko mbali na rahma ya Mwenyezi Mungu, na ile ambayo yuko mbali katika rahma ya Mwenyezi Mungu na Allah amefinika na ameizuia rahma zake isimfikie, basi huyu usiulize hali yake hapa duniani, usiulize hali yake vile itakavyokuwa akiwa ndani ya kaburi, usiulize hali yake vile itakavyokuwa siku ya Kiyama, wala usiulize hali yake atakapoingizwa ndani ya moto. Hapati hata rahma kutoka Mwenyezi Mungu, na ni mateso juu ya mateso juu ya mateso. Nukta faida, ukisikia hawa wenye kufanya baadhi ya mambo kama haya wamelaaniwa na Allah, ama mwenye kufanya amali kama hii yuko na laana ya Allah, basi ujue ya kwamba wameangamia. Kuna baadhi ya vitendo mimi nikiyafanya na wewe ukiyafanya tutapata laana ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ziko nyingi katika Qur'ani na katika Sunna. Ukisikia mahali mwenye kufanya amali kama hii amelaaniwa, epukana nayo, kwa sababu laana ya Allah ikikupata hali yako ni mbaya ndani hapa dunia, ndani ya dunia, na hali yako ni mbaya ukiwa ndani ya kaburi, na hali yako ni mbaya siku ya Kiyama, na hali yako itakuwa mbaya ukiingizwa ndani ya moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Tumomba Allah tuepushe na laana zake. Tumomba Allah tuepushe na kila amali itakayotupelekea tuangukie laana zake. Maashara almuslimin, asema al-Imam Ibn Kathir alipofasiri aya hii, wa hadha la'nun lahum, na hii ni laana, wamelaaniwa hao Bani Nadhir, Mayahudi kutoka kabila Bani Nadhir. Wa ikhbaru bi annahum la nasira lahum fi dunya wala fi al-akhirah, na Allah anawaambia maadamu mmepata laana yangu, basi mjue ya kwamba laana yangu ikishawapata hakuna atakayewaokoa na kuwanusuru, na kuwasaidia duniani, na hakuna atakayewaokoa, hakuna atakayewanusuru na hakuna atakayewasaidia kesho akhera. Ayuha almu'min, Quraish walipoambia kwamba nyinyi mko katika njia iliyo sawa na hali yenu ni bora kuliko Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wafuasi wake, ikawapatia moyo na ikawajenga morali Quraish wafanye wanavyotaka, ikawajenga morali Quraish wakaamua kwamba sisi tutaenda kupigana vita kumuua Mtume Muhammad pamoja na watu wake. Wakakusanyika watu 4,000 katika mji wa Makka, na aliyekuwa kiongozi wao ni Sufyan, Abu Sufyan ibn Harb. Katika jeshi ya watu 4,000 wakawa wamepata watu 300 waliokuwa juu ya farasi na ngamia 1,500 walikuwa wamebeba vifaa vya vita na yale ambao wanawahitaji. Mayahudi hawakukwamia kuwafitinisha Quraish peke yake dhidi ya Waislamu, wakawa wameenda katika kabila zinazowazunguka Quraish, wakaenda kwa Bani Sulaim. Katika Bani Sulaim wakakuja kundi 700 wakiongozwa na Sufyan ibn Abd Shams, na wakaenda kwa Bani Asad wakawa wameongozwa na Tulahita ibn al-Khuwailid, na kabila ya Ghatafan wakatoka na jeshi ya watu 1,000 wakiongozwa na Uyaina ibn Hisn, na Banu Murra wakatoka jeshi takriban watu 400 wakiongozwa na Al-Harith ibn Auf, na Banu Ashja wakatoka na jeshi ya watu 400 wakiongozwa na Mis'ar ibn Zukhaila, na wakaendelea kundi baada ya kundi baada ya kundi, ndipo wakaitwa makundi ay al-Ahzab. Ndo vita hivi ndivyo ikaitwa vita vya Ahzab, Ghazwat al-Ahzab au Ghazwat al-Khandaq. Ikakuja sura katika Qur'ani yenye kueleza vita hivi kwa undani, bali sura hii ikaitwa Suratul Ahzab. Nafikiri mwajua Suratul Ahzab. Ikakuja katika Qur'ani Suratul Ahzab yaangazia vita hivi kwa undani, kundi baada ya kundi baada ya kundi, makundi al-Ahzab wakakusanyika pamoja, na kisha baada ya hapo Mayahudi pia wakaja wakafika jeshi la watu 10,000. Na haijawahi kusikika katika vita katika Jaziratul Arab, katika nchi za Kiarabu mida hiyo au ardhi ya Waarabu, ati kuna jeshi ya watu 10,000, haijawahi kusikika. Waislamu wakapata habari ya kwamba kuna jeshi linakuja na jeshi hili lina watu 10,000 na jeshi hili linakuja kuvamia Madina, na watu wanaoishi ndani ya Madina hawafiki hata 10,000. Watu waliokuwa wakiishi Madina zama hizo walikuwa hata hawafiki 10,000. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala huleta nusra kwa njia tofauti tofauti. Habari zikamfikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikaja kikosi kutoka kabila Khuzaa, wakaja mpaka kwa Madina, wakampasha habari na kumweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya makundi waliokusanyika, lengo na shabaha ni kutaka kumpiga vita na kumuua Mtume Muhammad pamoja na wafuasi wake. Habari hizi zilipomfikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa ni mwenye kuwakusanya waumini, akawaita Waislamu waliokuwa Madina, akawaeleza habari na mambo namna ilivyo, akawaambia wamekusanyika watu 10,000 wanakuja Madina. Washawarahum fi amrihim, akawashauri akawaambia, mwaonaje, tufanyeje? Kila mmoja akaanza kutoa rai, huyu akasema hivi, yule akasema vile. Katika hali ya kupeana rai, akaja Salman al-Farisi radhiyallahu anhu wa ardhah. Salman sahabi ambaye aliyetafuta dini ya haki kwa tabu, kwa mateso, na tutamwangazia pia katika darsa hii ili tujue ilikuwaje mpaka akafika Madina na ilikuwaje mpaka akawa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Salman al-Farisi akasema, ya Rasulullah, ewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, inna kunna bifaris, sisi tulipokuwa Faris, sehemu za Iran na Afghanistan, inajulikana area hiyo kama Furs, aradhi al-Furs, na kwa Kiingereza inajulikana kama Persian. Watu wa area hiyo wanajulikana kama Persian people. Na hao watu sehemu za Iran na Afghanistan, hao ni Mafurs, na Salman alikuwa ametoka kule mpaka mwisho akafika Madina. Katika hali kama hiyo, Salman akawa ni mtumwa mpaka mwisho akawa ni mtu hur. Kisha akawa hakuhudhuria vita vya Badr. Mtume SAW sallam akija Makka, akiwa amekimbia Makka amekuja Madina, katika watu waliompokea ni Salman al-Farisi. Kisha katika vita vya Badr hakuweza kuhudhuria Salman al-Farisi kwa sababu alikuwa ni slave, alikuwa ni mtumwa. Katika vita vya Uhud hakuweza kuhudhuria, lakini ilipoania na ilipofika vita vya Ahzab au vita vya Khandaq, alikuwa yeye tayari yuko hur na yuko pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Salman akamwasema, akasema, ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, inna kunna bifaris, tulipokuwa Faris kule kwetu, idha husirna, tunapokuja kuvamiwa na kuzungukwa na majeshi na idadi yetu hatuwezi kupambana nao, khandaqna alaina, sisi tulichimba mitaro mirefu kiasi cha kuwa hata farasi akijaribu kuruka kufika haezi kwa sababu ya mtaro namna ilivyokuwa mrefu. Sasa tulikuwa tukichimba ikituzunguka. Sasa hivyo ndo tulivyokuwa tukilinda, na mwisho wao hukaa, na kila anayejaribu kuruka anaanguka katika mtaro, na akianguka katika mtaro tunamrushia mshale na yuakufe hapo hapo. Sasa ikawa hakuna njia mtu aweza kuja kwetu, mpaka mwisho wanakuwa ni wenye kuosha mikono na kukata tamaa, kisha wanaenda zao. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam katika fikra zote alizopewa na masahaba, hakuna fikra iliyompendeza na kumfurahisha kama ilivyokuwa fikra ya Salman al-Farisi. Alipoisoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Madina, namna ilivyo jiografia yake, ardhi yake, akajua ya kwamba kama kuna jeshi wataweza kuja na kuingia Madina, idadi namna hiyo hawawezi kuingilia ila kwa upande wa Shamal, kaskazini, north. Kwa nini hawawezi kuja kwa upande wa mashariki na magharibi, na hawawezi kuja kwa nyuma? Kwa sababu nyuma ya Madina kulikuwa na shamba ya miti ya mitende. Hasa ikiwa kuna shamba, watu 10,000 hawezi kupita katikati na shamba ya miti ya mitende ni kama madafu mirefu mirefu, mtu hawezi kukata zote. By the time wakimaliza kukata watakuwa mwisho washavamiwa, washamalizwa. Na upande wa kulia na kushoto ilikuwa ni Alharratil Madina, ilikuwa na mawe mikubwa meusi, volcanic rocks. Sasa utaona jiwe moja ni saizi ya kitabu hiki mara 5 mara 4. Sasa mtu hawezi kutembea. Sasa ni jiwe kama hizi zimetapakaa katika mashariki ya Madina na magharibi. Hata ukisema utatembea, basi utatembea ukiweka guu moja kule na guu moja kule na guu moja kule, kiasi cha kuwa mahali ungepita kwa dakika 10 itakuchukua dakika 40. Sasa ikiwa mtu mmoja atateseka hivyo, watu 10,000 wataweza kupita vipi Madina? Hawawezi. Sasa mtaro wakajua kwamba kama kuna watu watakuja waingie watu 10,000 mjini, hakuna njia nyingine ya kupenya ndani ya Madina ila kwa upande wa north. Kwa hivyo wakachimba mtaro sehemu ya mbele ya Madina, ashamal, north of Madina. Hawakuchimba kwa nyuma wala hawakuchimba kwa kulia wala hawakuchimba kwa kushoto. Kwa nini? Wamezungukwa na mawe za volcanic rocks, na nyuma kulikuwa na shamba ya miti ya mitende. Kwa hivyo njia ya kuingilia Madina jeshi kubwa kama hiyo ni kwa mbele. Wakachimba pale mbele. Fikra hiyo ikampendeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawakusanya masahaba Akawaambia, jigawenyeni katika makundi 10 10, na kila kundi 10 watakikana wachimbe masafa ya dhiraa. Dhiraa ni feet, 40 feet, 40. 40 feet ni kuanzia upande huo wa kulia msikitini nafikiri mpaka upande ule wa kushoto, nafikiri yafika 40 feet. Yes, ni inafika 40 feet kutoka ukuta ule wa kulia mpaka ushoto inafika 40 feet, na masafa kwa mbele. Sasa Mtume SAW salam akasema, akawagawanya kwa kundi ya watu 10 10. Nyinyi watu 10 futi 40 kuanzia huko mpaka kule, mchimbe kwa upana na mchimbe kwa chini. Sasa masahaba wakaanza kuchimba hivyo, ndo wakaweza kugawanya kazi, wakaweza kuchimba mitaro mikubwa, mahali ambapo leo mtu mmoja anatumia trakta na anafanya nini, afukua. Aliyekuja na hii fikra ni Salman al-Farisi. Ansar wakasema Salmani ni mmoja wetu, he is one of us. Wamegawanya kundi, Ansar 10, Ansar 10, Muhajir, Muhajir, 10 10. Wanashindana nani atakayechimba kwanza. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, familia tofauti tofauti. Ansar wakasema Salman ni mmoja wetu. Muhajirin wakasema no, Salman ni mmoja wetu, amekuja hijra. Ar-Rasul akasema la, Salman ni familia yangu, yuko na mimi, Salman al-Farisi. Ikaja hadithi akasema salawatu rabbi wasalamu alai, Salmanu minna ahla albayt, Salmani ni mmoja wetu sisi ahla albayt, familia, japokuwa yeye ni nani? Ni Furs, ni Persian. Baadhi ya ulama min babil amana wamedhoofisha hadithi hii ya Mtume kusema Salmani ni familia yangu, lakini alhasil Salman ndo aliokoa siku hiyo na kuleta nusra kwa Waislamu na fikra imetoka kwake. Tumwangazie huyu Salman ni nani? Salman al-Farisi radhiyallahu anhu ametoka kutoka sehemu za Asfahan, na yeye alikuwa akiishi katika mji ambaye babake ndo alikuwa ni kiongozi, babake ndo alikuwa mkubwa na mfalme katika hiyo sehemu. Na Salman alipendwa sana na babake radhiyallahu anhu ardhah, kiasi cha kuwa Salman al-Farisi aliamua ya kwamba babake Salman aliamua kwamba watoto wangu wote wanaweza kwenda warudi, lakini Salman hatatoka katika boma, hatatoka katika mji. Ikawa sasa Salman asema mimi nafungiwa na kuzuiwa na babangu kama vile msichana mdogo anavyochungwa na kuzuiwa ndani ya nyumba, ikawa sitoki nje. Mpaka siku moja babangu akapoteza mmoja katika wanyama wake ama kipandio, baadhi ya riwaya inasema hivyo. Akafunga safari kwenda kuitafuta. Babake akamtuma akamwambia, nenda kaitafute, mimi nimemkosa huyo aliyepotea mnyama wangu. Katika hali ya for the first time Salman akatoka katika ile sehemu, na alikuwa amebanwa kule ndani katika sehemu ya nyumba ya kiongozi au mfalme ama palace, alikuwa hatoki. Siku hiyo akatoka, na alipotoka katika hali ya kwenda kumhudumia babake, kwenda kutafuta yale ambayo babake ameyapoteza, akaona kanisa for the first time, akaona kanisa kwa mara ya kwanza. Na yeye alikuwa ni mwenye kufanya ibada sana kiasi cha kuwa Alfurs wao huabudu moto, Almajus, na alikuwa katika dini ya Majus, na Majus wao huabudu moto, na wao hufanya juu chini moto isizimike. Na Salman alikuwa ameshikamana na dini ya Kimajus kiasi cha kuwa kila moto inapopungua ilikuwa ni kazi yake kwenda kuongeza moto na kuhakikisha moto inaabudiwa isifanye nini, isizimike. Na alikuwa yajua dini ni dini ya Kimajusi, hakuna nyingine.
Akaenda, alipotoka siku hiyo akaona kumbe duniani kuna dini nyingine. Akaona kanisa mara ya kwanza, na mwenye kutusimulia hii hadith ni Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu. Na Abdullah ibn Abbas ndo siku moja alimuuliza Salman, hebu nieleze stori yako, nieleze kisa chako. We ni Faris, lakini ilikuwaje mpaka ukaja Madina ukawa sahabi wa Mtume? Wewe ulizaliwa hapa? La, mimi ni kutoka Asfahan. Ulikuwaje, ilikuwaje mpaka ukaja hapa? Ndipo akaanza kumsimulia Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu warḍah. Abdullah ibn Abbas akawasimulia wanafunzi wake kisa hichi, na wanafunzi wake wakawasimulia wanafunzi wao, ndipo ulama wa hadithi wakaiandika. Ndio maana tuna kisa hii ya Salman al-Farisi, ndivyo ilivyotufikia. Abdullah ibn Abbas asema Salman al-Farisi alipokuwa ni mwenye kuiona kanisa mara ya kwanza alishtuka na kushangazwa mno, bali akaingia ndani ya kanisa akaona vile wanavyoabudu na vile wanavyonyenyekea, ikamwathiri sana. Asema Salman al-Farisi, nikajisahau na nikasahau yale aliyonituma babangu mpaka jua karibia jua kushuka, giza kuingia, ndipo nikakumbuka, ndo nikakimbia nyumbani. Na nikifika nyumbani namwona babangu, kwa sababu alivyokuwa akinipenda wala hataki mimi niwe mbali na yeye, na mara ya kwanza ameniacha nikapotea. Nikirudi namwona babangu hana raha, yuko katika hali ya wahka na wasiwasi. Nikamweleza babangu, akaniuliza umetoka wapi? Nikamweleza. Kisha na mimi nikamwambia nimeona kanisa, nikaona wenye kufanya ibada, lakini ninavyoona dini ya wale wa Kristo waliokuwa katika kanisa ni bora kuliko dini yetu, na wao wako katika njia ya sawa kuliko sisi. Vipi sisi tuabudu moto ambaye ikizimika haiwezi kujiasha mpaka tuiwashe sisi? Basi babake akakasirika, akaona mwanawe yataka kuwa Mkristo, akamzuia katika nyumba ya ufalme, bali akamfunga miguu hata asiweze kutembea na kutoka. Salman al-Farisi akatuma habari na salamu kwa wale watu wa kanisa, akauliza watu wa dini hii hupatikana wapi? Akasema hupatikana Asham. Akawaambia ikija msafara kutoka Asham muniambie, mimi nitawafuata. Habari zikamfikia Salman kwamba msafara kutoka Asham imeingia. Akawapa salamu nyingine, akawaambia siku wanapotaka kutoka niambie. Haikuchukua muda akapewa salamu, akamwambia ile msafara kesho wanataka kusafiri. Basi Salman al-Farisi akapata njia, akaweza kuyafungua yale mikufu, chains iliyofungwa katika miguu yake, akakimbia na kuwafata wale Sham wa Kristo. Akamwambia mimi nataka dini yenu na nataka munipeleke mahali ambapo nitakapokaa na watu wenye dini kama hii. Akakimbia Asfahan, akamkimbia babake, akakimbia familia yake. Salman al-Farisi radhiyallahu anhu alipofika katika sehemu hiyo ya Asham, akapelekwa katika ile kanisa kubwa. Asema nikapelekwa kwa askofu. Askofu kwa Kiswahili tunaita askofu. Nilipofika pale nikawa niko katika kanisa, niko karibu na yule mtu, lakini asema nilimchukia sana, kwa sababu yule kiongozi kana rajulun su, alikuwa ni mtu muovu. Kwa nini? Kwa sababu asema alikuwa huyo askofu akipokea mali ya wale ambao wanaotoa sadaka, badala ya kuwafikishia wale ambao wanaostahiki, alikuwa akitoa kidogo na nyingine akijiwekea yeye mwenyewe. Jambo hili likanifanya nimchukie sana, mpaka siku alipokufa Wakristo walipokuja katika kanisa kutaka kumzika kisawasawa, akawaambia huyu ni mtu mbaya, huyu ni mtu mwovu. Wakashtuka wakasema, kwa nini wasema hivyo? Akawaambia huyu ni mtu ambaye alikuwa akiwaibia waumini pesa za sadaka zikitoka, alikuwa akiweka baadhi, bali nyingi alikuwa akichukua yeye. Akawaambia una ushahidi? Akawaambia naam, niko naye. Akaenda akawafungulia hazina yake, Ikapatikana miji pesa na madhahabu na sadaka za watu. Watu wakajua hii nilileta mimi, hii mimi ndo nilileta, kumbe hakutoa, kumbe hakufikisha. Wakakasirika, bali wakamchukua yule maiti askofu mkubwa wa kanisa, wakamweka katika msalaba, wakampiga mawe maiti yake, na ili hali amewekwa juu ya msalaba. Wakatafuta mtu mwingine mzuri wakamleta pale. Asema alipokuja huyu askofu wa pili, nikiwa katika kanisa hiyo, nikapendezwa namna alivyokuwa kiswali, alivyokuwa akisaidia watu, alivyokuwa na huruma. Asema niliathirika sana, bali sijawahi kumpenda mtu namna ninavyompenda yeye, mpaka mauti ikamfikia. Salman al-Farisi akamuuliza, kuna mtu baada yako utanipatia nasiha niende kwake? Akamwambia naam, funga safari nenda Mosul. Mosul ni Iraq. Funga safari nenda Mosul, kuna mtu ambaye yuko katika njia hii yangu ulioniona naye. Baada ya kufa na kumzika, akafunga safari akaenda Mosul ambaye ni Iraq. Yule naye alipokufa, kabla kufa akamwambia, we wafa, niende kwa nani? Akamwambia nenda kwa mtu mwingine, akamwelekeza. Yule alipokaribia kufa akamwambia naye nenda kwa mtu mwingine. Ikawa hali ni hiyo, mmoja mpaka mwingine, mmoja mpaka wakafika takriban watu 6 7, mpaka wa mwisho alipofika akamuuliza, wewe wafa sasa, niende kwa nani baada yako? Nimeenda kwa fulani akanielekeza kwa fulani, huyo fulani akanielekeza kwa mwingine, na huyo mwingine akanieleza kwa mwingine, mpaka mwisho nikafika kwako. Sasa kuna mtu ambaye yuko katika njia hii yenu nzuri? Akaambia hakuna, wala sijui mtu ambaye anaweza kukuelekeza na kwake. Lakini sasa imewadia, ataibuka mtume kutoka nchi ya Kiarabu, atakuwa amefukuzwa kwao na atakuja katika mji katika nchi ya Kiarabu iliyokuwa na mawe hizi ambazo ni nyeusi, alharra, ambazo ni za kivolkano, na mji huo uko na miti ya mitende mingi. Ataingia katika mji huo ili hali amefukuzwa na watu wake. Nenda katafute mji huo na ukakae na msubiri, kwa sababu zama yeye kutoka imefika. Basi akawa alipokufa na kumzika, akawa amekusanya mali, akaona watu ambao wanaenda katika nchi za Kiarabu, akawaita, akawapatia ile mali, akamwambia nifirikisheni mpaka katika Jaziratul Arab. Wale wakakubali. Katika njia ya msafara, wale wakachukua mali yake wakamuuza Salman al-Farisi, mtoto wa mfalme, akawa mtumwa, akawa slave. Akamuuzia nani? Akamuuzia Myahudi. Ikawa imemuudhi sana Salman, wamemuuza na kumfanyia khiana, na wakachukua mali yake na wakamfanyia kama bidhaa, wakamuuza yule Myahudi, akamnunua Salman al-Farisi, wakaichukua zile pesa. Lakini Allah yuko na mipango yake. Allah yuko na mipango yake. Yule Myahudi alikuwa na ndugu yake, jamaa yake aliyetoka Madina katika kabila ya Bani Quraidha. Alipofika pale, yule Myahudi akamuuzia yule mtu katika Bani Quraidha, akamwambia mchukue huyu mtumwa. Yule wa Bani Quraidha akaja na Salman al-Farisi kama yeye ni mtumwa mpaka katika mji wa Madina. Hivyo ndo Salman al-Farisi alivyokuja katika mji wa Madina. Labda hangeuzwa, angeenda kuzunguka katika miji ya nchi za Kiarabu na asimpate nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Darsa tunayopata hapa katika nukta hii ni nyingi, lakini nitataja mbili kwa haraka. Jambo la kwanza, asidqu ma Allah, kwa mkweli na Mwenyezi Mungu. Na ukitaka jambo na uwe ni mkweli na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hakuachi, atakushika mikono. Na Mwenyezi Mungu akikushika mkono, kubali Mwenyezi Mungu akushike. Huenda wewe ukataka kufanikiwa kwa njia fulani, lakini njia hiyo isikuwe ni munasaba, ukapitisha kwa njia ambayo hufurahii, lakini kule kufikia malengo yako huwezi kufikia ila kwa njia hii ambayo Mwenyezi Mungu aliyokupeleka. Kwa hivyo jambo la pili, mdhanie Mwenyezi Mungu kwa uzuri.
Mipango ni yako na mipango ni ya Mwenyezi Mungu, na kila mmoja ana mipango yake, lakini wewe ridhia mipango ya Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu yajua yale ambayo usiyoyajua. Asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, huenda ukachukia kitu, lakini lile linalokuchukiza ni khairi kwako. Salman alichukia kufanywa mtumwa, alichukia kuuzwa, lakini kulikuwa na khairi ndani yake, kwa sababu yeye ndo atakuwa mtu wa kwanza kumwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule katika Bani Quraidha akawa amemchukua Salman ahudumie miti ya mitende yake na shamba ya mitende. Salman alipoingia Madina akafurahi. Kwa nini alifurahi? Kwa sababu yule mwalimu wake wa mwisho alimwambia ishara, akampatia sifa ya mji ambaye atakayekuja Mtume Muhammad. Akiangalia zile sifa akafurahia, akaona kwamba naam, huu ndo ule mji nilioambiwa. Sasa swali, mji ashafika, lakini Mtume Muhammad atamuona vipi? Salman al-Farisi akiwa juu ya miti, katika mti akihudumia mti wa mtende juu, amepanda katika shamba yule Myahudi. Akaja Myahudi mwingine siku moja akamwambia, wamelaaniwa wale jamaa zetu, hata wametoka kwenda nje ya Madina Quba, ati kwenda kumpokea Mwarabu ambaye yajiita ni mtume wa Mwenyezi Mungu, amefukuzwa na watu wake. Salmani yuko juu ya mti wa mtende, asema niliganda pale karibu kuanguka, I was shocked. Nikashuka mbio nikamwambia yuko wapi? Yule Myahudi akamwambia wewe ya kuhusu nini? Akanipiga teka, akamwambia rudi angalia kazi yako. Basi Salman al-Farisi asema nilikuwa katika hali ya kufanya hivyo, kuna baadhi ya pesa na mali nimechanga. Nikaelezwa sifa za huyu mtume ni kwamba ukimpa zawadi yapokea, lakini ukimpa sadaka hali. Kwa nini? Kwa sababu sadaka tunasafisha mali yetu, na uchafu wa mali yetu hatuwezi kumpatia Mtume Muhammad wala familia yake. Alipofika Salman al-Farisi akamwona Mtume Muhammad mara ya kwanza sallallahu alaihi wasallam akiwa Quba, kabla hajafika Madina, akampatia, akamwambia hii ni sadaka nimeleta kwako. Asema nikakaa nyuma kuangalia atafanya nini. Kamwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwaita masahaba ambao walikuwa na njaa, akamwambia kuleni, yeye akakaa kando hakula. Akasema hadhihi alwahida, hii ya kwanza. Asema siku ya pili nikamletea, nikamwambia hii ni hadia, hii ni zawadi na kutunuku. Nikaona mtume ametumia, nikasema kumbe yuwapokea zawadi, hii ni ya pili. Siku nyingine nikaenda nikamtafuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikaambia kwamba kuna alama kwa mgongo wake ya mhuri. Siku moja nikawa namchungulia, naangalia naangalia, Mtume Muhammad akahisi kwamba natafuta kitu kwa mgongo wake, ile alama, akaivua ile nguo yake nione vizuri. Nilipoiona nikamkumbatia, nikaanza kulia, nikajua huyu ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo ndo Salman alivyokuwa katika mji wa Madina. Sasa swali, ilikuwaje mpaka akawa ni huru? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Salman, huwezi kukaa chini ya huyu Myahudi, mwambie mwandikishane, utamlipa pesa fulani na kazi fulani, kisha baada ya hapo wewe utakuwa uko free. Muulize yeye ataka nini. Yule Myahudi aliposikia hivyo akaambia, mimi nataka miti ya mitende 300 unipandie. Na wajua mti mmoja mpaka isimame inachukua miaka mingapi? Si kama mti ambao unaepanda matunda ama mboga miezi kadhaa. Mti wa mitende mpaka itoe matunda inachukua miaka kadhaa. Ndio maana Salman hakuhudhuria vita vya Badr wala Uhud. Mtume sallam akaambia masahaba, msaidieni ndugu yenu. Basi akasaidiwa na plants, miti ya mitende 300. Akaambia masahaba msaidieni, yeye na masahaba wakasaidiwa, wakamsaidia, wakachimba. Mtume sallam akaambia, unapoweka yule mti usimruhusu mtu mwingine, wacha mimi nije nitie mwenyewe. Ar-Rasul sallam akaitwa akamwambia, shamba iko tayari, miti ya kupanda tumepata na tayari tushachimba, tukusubiri wewe. Ar-Rasul sallam akaenda kwa baraka ya mkono wake, bismillah, akiweka moja baada nyingine moja baada ya nyingine mpaka ikapanda 300. Na mmea waweza kupanda na isitoe kitu, lakini miti 300 yote ilitoa mitende kwa baraka za Mtume SAW sallam aliyepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa yule ashapata mitende 300 yule Myahudi. Sasa akaitisha dhahabu takriban dinar au 40. Mtume SAW sallam akawa amepata dhahabu, akamwita Salman al-Farisi, akamwambia chukua hii mpelekee yule Myahudi. Alipopima ile Myahudi ikawa imefika idadi ya dhahabu wazni mizani aliyotaka, ikawa Salman yuko free. Salman akaja kukaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipokuja kukaa hivi, vita vya Ahzab wakawa wamevamiwa na jeshi la watu 10,000. Walipovamiwa na jeshi la watu 10,000, ndipo akatoa rai akasema, ya Rasulullah, hawa hatuwezi kupambana nao, onaje tuwazuie wasiingie Madina, tutachimba mitaro trenches na hawataweza kuingia. Wakapewa kila mtu 10, wakapewa futi 40, futi 40, wachimbe kwa lengthwise na wachimbe chini na pia wachimbe kwa upana, kiasi cha kuwa jeshi walipokuja wameshindwa kuingia katika mji wa Madina. Fikra hiyo ilikuwa ni ya Salman al-Farisi. Lakini vita hivi vya Ahzab ilikuwa ni mzito kwa Waislamu, zaidi ya Badr, zaidi ya Uhud. Allah anasema hunalika btuliya almu'minuna wazulzilu zilzalan shadida. Mtihani ilipokuja, wakaja jeshi la watu 10,000 Mayahudi Bani Quraidha ambao wao peke yao ndo wamebakia Madina. Bani Nadhir wamefukuzwa, wakaenda kufitinisha, wakaleta jeshi la watu 10,000. Banu Qainuqa ndo hao. Banu Quraidha waliobakia walikuwa wakiishi kwa chini wa Mayahudi, wakaja wakasema, madamu wamevamiwa, sisi tuwavamie kwa nyuma. Wakaja jeshi 10,000 kwa mbele, na Waislamu kuna jeshi 10,000 imetoka katika south ya Madina. Mwenyezi Mungu asema idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum, walitoka kutoka mbele na walitoka kutoka chini kwa nyuma. Waumini wakaogopa, wana njaa, hawana nguvu, hawana silaha, hawana mali, hawana idadi kama hii, wakajua kwamba wamemalizwa. Lakini Allah alileta nusra bila ya wao kupigana. Allah akatuma upepo mkali na wakawa wamekosana, wakaenda zao. Na Bani Quraidha walipoona kwamba Waarabu wameenda zao, na wao pia wakarudi nyuma. Lakini Allah akamtuma Mtume Muhammad, alipofika nyumbani yaweka silaha, Jibril alayhi salam akamwambia hakuna kuweka silaha, enuka, nenda kwa Bani Quraidha, wamevunja ahadi, mupambane nao. Kwa hivyo inshallah katika darsa ya kesho tutaendelea na sehemu ya pili ya vita vya Ahzab. Lakini leo tumemjua Salman al-Farisi ni nani, aliyeleta vita, aliyeleta fikra ya Khandaq, trench, mtaro mkubwa. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.